Kuhusiana na mazao ya mkakati, mazao haya ya mahindi na bla bla za watu ambao wafanyabiashara kama walivyoomba siku ile kwenye kikao, wanataka wanunue mahindi mazao ya mkakati pale Msamala, wapo huko na tunabana nao kila siku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi mwenyewe na timu ya wataalamu na baadhi ya waheshimiwa madiwani kwenye kukusanya mapato hakuna anayelenga hapa. Nimeweza kuona mwenyewe vibali kama ulivyozungumza, mtu anatoka Rombo, Kilimanjaro, kibali kile leseni ile ndio anakuja kununua mahindi Liganga. Mwingine anatoka Iringa, tumekamata kibali ya namna, anakuja kununulia hapo. Alafu kuna mwingine anasema ana kibali cha kitaifa, cha kimataifa kununulia mazao. Tukamwambia leseni ya halmashauri na uwe na kibali cha kuonyesha vituo vya kununulia ambavyo vimeainishwa ndani ya halmashauri, ili tukikuta kituo kingine tukamate. Wako Warundi hapa, wa Kenya wamejaa kweli Liganga pale. Tumekamata leseni ya mtu mmoja, anatoa kopi, anawapa wafanyabiashara 10, hiyo hiyo. Ukiangalia serial number ni hiyo hiyo. Tumeupiga faini, na faini zetu zinaanzia 200,000 mpaka milioni 1 hapo hapo, na anakatiwa risiti kwenye posti zetu. Lakini leo umetuongezea kitu, kwa maana wale hata kama wapo kule wafanyabiashara wafike hapa, wajulikane wanatoka Kenya, wameingia kwa njia gani, kama ni halali, ili sasa wawe huru kwa uhalali wao waweze kufanya hizo biashara kwa maeneo ambayo tumekubaliana biashara hizo zifanyike. Wanapatikana, hata ukiwapigia simu saizi watakuja hapa. Wapo wametapakaa huko. Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu anavuna mahindi hapa, mfanyabiashara anamfuata pale, amepukuchua tu, hawapepeti, ananunulia pale pale na anajaza kwenye semi, anaondoka. Yaani mahindi sasa hivi yalivyo kule. Haya yote ni kwa sababu ya hali halisi inayoonekana kule duniani.